Yes, bana, mambo vipi? Hujambo, na hii hapa ni JAhctiveTv. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya JAhctiveTv. Lakini kubwa na la zaidi katika msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, kama JAhctiveTv tunakuahidi kwamba tumeandaa zawadi kabambe kwa ajili ya familia ama wanafamilia wetu wote wa JAhctiveTv ambao tayari wamekwisha kusubscribe channel hii na wote tunawafahamu na kuwatambua. Kwa hiyo hata wewe kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaiona channel yetu ya JAhctiveTv, hakikisha unagusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa katika channel yetu na kuwa miongoni mwa wale ambao watapata zawadi kabambe ambazo tutazitoa katika msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Bana, kubwa na la zaidi, channel yetu ya JAhctiveTv huwa tunazungumza taarifa zote za kimichezo na tunakuwa tukizidondosha hapa kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa hizo zote. Lakini hii leo pia tunayo taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambapo kikosi cha timu hiyo kimesafiri kuelekea nchini DR Congo kwa ajili ya mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na utafahamu kabisa Young Africans hawajaanza msimu vizuri katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa baada ya kuruhusu kichapo kwenye michezo miwili mfululizo, jambo ambalo limekuwa si rafiki kwao, na mwisho wa siku wanatazamia kuona namna gani wanaweza kufanya vizuri katika michezo ambayo inafuata. Katika mchezo wao na TP Mazembe ambao utachezwa, kikosi cha Young Africans kilirejea nchini baada ya kutokea kule Alger walipocheza mchezo dhidi ya MC Alger wakiruhusu pia mabao mawili, na mpaka sasa timu hiyo imesharuhusu mabao manne katika michezo miwili, yote wakifungwa kipindi cha pili na Waarabu Al Hilal sambamba na MC Alger. Sasa baada ya kurejea nchini kutoka kule Alger, wamekuja na kufanya mazoezi kwa takriban siku mbili na hatimaye leo kikosi kimeondoka kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na kuelekea katika mtanange huo, Young Africans imesafiri na kikosi ambacho kimeondoka hapa cha wachezaji. Nimeweza kuwekea kwenye listi pia hapa ya wachezaji ambao wameondoka na kikosi hicho. Tumeweza pia kushuhudia huku afisa habari wa kikosi hicho Ali Shaban Kamwe akikiri ya kwamba wachezaji wote wamesafiri na kikosi, licha ya kwamba Shadrack Boka ni mchezaji ambaye peke yake ni majeruhi, lakini amesafiri na kikosi. Na rasmi pia klabu ya Young Africans imeweka wazi kwamba imeachana na nyota wake Jean Othos Baleke, na mwisho wa siku sasa inajipanga kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine. Katika squad ama kikosi ambacho kimesafiri kuelekea DR Congo ni kama ifuatavyo. Katika eneo la goalkeeping ama magolkipa wamesafiri Djigui Diarra, lakini pia Abubakar Khomeini na Abu Twalib Msheri. Katika eneo la defenders ama walinzi amesafiri Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca Hamad, lakini Yao Kouassi Attohoula, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari na Shadrack Boka, licha ya kwamba bado ametajwa kama ni injury. Lakini eneo la midfielders ama viungo amesafiri Khalid Aucho, daktari wa mpira, Mudathir Yahya Habas, Jonas Gerard Mkude, Duke Abuya, lakini pia Max Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, Abubakar Salum Sure Boy, Faridi Musa Malek, Shekhain Ibrahim, lakini pia Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki ni miongoni pia mwa viungo ambao wamesafiri na timu hii leo, bila kusahau forward ama washambuliaji pia ambao wamesafiri na kikosi ni Kennedy Musonda, Clement Mzize sambamba na Prince Dube. Kwa hiyo ndio kikosi ambacho kimewekwa hadharani ambacho kimeondoka hii leo kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe. Inabainika ni wazi kwamba Jean Baleke hajapata nafasi ya kutumika katika kikosi cha Young Africans kama ambavyo wananchi walitarajia kumuona ama mashabiki wa Young Africans walitarajia makubwa kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mkataba mfupi wa mwaka mmoja, lakini hata hivyo mkataba wake hajaweza kuutumikia, akipata nafasi chache kabisa ama nafasi finyu ya kucheza kwenye baadhi ya michezo michache mno, jambo ambalo lilipelekea mashabiki wa Young Africans wakihoji kwa nini nyota huyo achezeshwe, lakini mwisho wa siku Imebainika kwamba klabu ya Young Africans imeweza kuona kwamba haina nia ya kuendelea kusalia na Jean Baleke kwa sababu hafiti kwenye mahitaji ya walimu, licha ya kwamba alianza na kocha Miguel Gamondi, lakini akaonekana pia kutokufiti katika mpango wa kocha huyo Mwargentina. Sasa hivi pia chini ya Sead Ramovic ameonekana pia kutokufiti kwenye mpango wa kocha huyo Mjerumani, jambo ambalo limepelekea Jean Baleke kukaa nje ama kuachwa nje ya kikosi cha Young Africans, na hivi sasa inaarifiwa ni kwamba si tena sehemu ya kikosi cha timu hiyo mara baada pia ya kuachwa katika kikosi ambacho kimesafiri kuelekea nchini Kongo. Lakini rasmi sasa Jean Baleke tayari anatajwa kujiunga na klabu ya Namungo wa Uwaji wa Kusini kwa ajili ya kwenda kuendelea kunoa kipaji chake na kujifua huko, tukifahamu kwamba Jean Baleke alikuwa na hatari kweli kweli katika baadhi ya michezo ambayo amekwisha kuicheza. Kwa hiyo hii imedhihirisha ya kwamba Baleke wakati alivyokuwa katika klabu ya Simba kwa misimu kadhaa iliyopita alikuwa akitakata kwenye michezo mbalimbali, lakini sasa ni rasmi imeonekana kwamba wananchi Young Africans hawajaweza kumtumia ama hajafiti kutokana na kile ambacho awali hata kocha wa Young Africans Miguel Gamondi aliwahi kuzungumza kwamba Jean Baleke amekuwa na uzito uliopitiliza, jambo ambalo limepelekea yeye kushindwa kumpa nafasi katika kikosi cha Young Africans, tofauti na vile ambavyo anamtumia Dube mara kadhaa. Lakini hata hivyo mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakilia na wakihoji kwa muda mrefu kwa nini Jean Othos Baleke achezeshwi ili hali wanamuona Dube akionekana kutokufanya vizuri pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Wao mashabiki wa Young Africans waliamini Baleke angepewa nafasi angekuwa na hatari zaidi, tofauti na kumtegemea Prince Dube ambaye mara nyingi amekuwa na makosa kadhaa awapo katika eneo la hatari la mpinzani. Kwa hivyo ndo hivyo, mwisho wa siku Prince Dube safari yake na Yanga imefika ukomo ama imeishia hapo, na ni wakati wake sasa wa kwenda kutafuta changamoto nyingine, na inatajwa kwamba klabu ya Namungo ndio ambayo imevutiwa na mchezaji huyo na imekiri ya kwamba itampa nafasi ya kucheza pale ambapo nafasi inapatikana, itahakikisha anaitumia nafasi yake vyema na ataweza kuisaidia klabu hiyo. Wao Namungo wamekiri kwamba wanaamini kabisa kwamba Jean Baleke ni mchezaji mzuri, akipewa nafasi anaweza kuisaidia timu hiyo katika eneo la ufungaji, jambo ambalo timu nyingine zimeshindwa kuonyesha uwezo kama Young Africans wa kuweza kumtumia Jean Baleke ambaye mara nyingi anaonekana akiwa ni hatari zaidi akiwa kwenye lango la mpinzani, tofauti na mshambuliaji mwingine yoyote, hali ambayo imezua sintofahamu kwamba kwa nini Baleke hatumiki kwenye kikosi cha Yanga na walimu wa Yanga hawapendi kumtumia Jean Baleke. Kwa hiyo unatazama vipi pia kuondoka kwa Baleke Young Africans? Na mwisho wa siku Yanga wamekubali kubaki na washambuliaji kama Prince Dube na Kennedy Musonda sambamba pia na Clement Mzize Mzawa. Je, hawa watatosha kuifikisha Young Africans kule wanapotaka kufika? Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan kipindi hiki ambacho Young Africans wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wanavuka katika hatua makundi na kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Je, Kennedy Musonda na Prince Dube sambamba na Clement Mzize wanatosha katika eneo la ushambuliaji kwenda kuishawishi na kuisaidia Young Africans kuvuka katika hatua inayofuata? Basi maoni yako ni muhimu sana katika taarifa hii, tuandikie hapa. Na hii ni JAhctiveTv. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi katika pia taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Msimu huu wa sikukuu tuna zawadi kwa ajili yako. Kwa endelea kukaa karibu nasi, subscribe channel hii, endelea kutufuatilia kwenye taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kuwa hapa. Kumbuka hii ni JAhctiveTv na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.